Umeshinda nini?
Toka asubuhi mimi sijala,
Kwa hiyo umeshinda njaa.
nimeshinda njaa.
Hakuna cheti cha hivyo. Nimekutana na ndugu yangu hapa. Atajitambulisha. Unaitwa nani? Chap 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 chap.
Niitwa Gafuku Garananga Ndunga Kyaga na Kimaziro kya Dar es Salaam ngendera hatiro myamiko ngachocha wipa.
Haraka haraka, majina yako marefu sana.
Ndiyo ndugu yangu, mimi natoka Kigoma bana, nisikia
Wewe unatoka mkoa gani? Aya, sasa sikiliza. Umejuaje na umeacha mikoa yote umekimbilia mpaka Mwanza kwenye nane nane?
Acha Mungu nisikia redio Free Africa inatangaza wambura mutani ngo nane nane takuwepo Makalla, akasema jamani, ya kukosa hii.
Ndio.
Nikainua simu kamupigia mheshimiwa Makalla, ngo gerere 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 gerere, akapokea akaniambia kisirisiri, niko kwenye kikao. Nikasema mama yangu, sasa namupata nani?
Aha.
Hapo kakumbuka yuko poti.
Poti wako nani?
Sitazi Kaweke, ngainua simu alo poti, akapokea, akaniambia poti mwindio, akamwambia hakuna Kiswahili bwana. Akamwambia bwana nane nane vipi? Akaniambia nane nane poa. Nikasema tayari nimepata hakufikia hapo wapo.
Basi. Achana na wewe, huyo hapa. Na wewe unatoka mkoa gani?
Mimi nimetoka Katavi kule mkoa wa Sumbawanga pale kwa mheshimiwa kaka yangu Mizengo Kayanza Pinda.
Haya, kilichokuleta mpaka kunini?
Kilichonileta hapa Mheshimiwa Pinda, kwa sababu kule kuna kilimo sana kule mkoa wa Rukwa kule, yani mwe kusimidadi kabisa.
Ulichojifunza. Haya, umejifunza nini kwenye nane nane na unawashauri nini viongozi wa nane nane mkoa wa Mwanza?
Kwanza nilivyosoma ule wanaita moto wake ule, kwani wewe hujaona pale eti vijana na wanawake mwe msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula, mwe nani hapendi kushiba?
Basi ngoja tumuulize na huyu hapa. Unatoka mkoa gani?
Mimi ni mkulima kutoka mkoa sasa unaingia Mara.
Sio mkulima. Sio mkulima, mkulima. Ehe.
Mimi ni mkulima kutoka mkoa unaitwa sasa unaingia Mara.
Mkoa wa nani? Nani huko? Ehe.
Yep.
Kilichokuleta nini kimekuvutia?
Kwa sababu sisi ni wakulima sitati. Sio hivyo?
Ehe, au wakulima stadi waliosoma wanakuelewa.
Yes.
Haraka haraka tumalize.
Wakulima sitasi wa viazi.
Ehe.
Nimekuja kupata semina ya viazi, mara nikisikia kwamba sikukuu ya 89 89, yes in English.
Nane nane. Ngoja tutarudi. Umejifunza nini huku?
Yaani ndugu yangu kile nalopata naona nije na mchikichi nimletee mheshimiwa Makalla akipanda
Huu ni mchikichi kahawa.
mti wa mchikichi akipanda pale mheshimiwa Makalla atakumbuka zawadi hii, kwa sababu nakwambia porapora tulipanda
Aya, pongezi. Ngoja, pongezi unazitoa kwa nani na nani?
Mimi kwanza naomba nitoe pongezi kwa swala lingine nililojifunza hapa. Nimeona nane nane na mambo mengi sana.
Sana.
Kuna swala la NSSF, kwa sababu mimi naelekea kuwa mzee kabisa, nashauriwa kuwekeza.
Sawa. Twende huku. Ehe, na wewe umejifunza nini kwenye nane nane?
Kwanza kitendo cha kufika hapa 99999
Ehe, endelea.
nikajifunza kwamba kuna ulinzi wa kutosha. Unajua wakati na pita pita nikaona kuna ng'ombe yuko amenona, nikasema huyu anavaa kwenye rusi ya gati.
Kwa hiyo unataka kuiba.
Kuangalia hivi nikaona kuna askari. Kuangalia hivi askari, nikawa mpole kama maji ya mtungi.
Kwa hiyo ulichojifunza?
Kuna usalama wa kutosha kwenye sikukuu ya
Haya, tumalizie tumwage mgeni rasmi.
Haya, asante. Haya, we huyu hapa. Ehe, wewe umejifunza kitu gani?
Ali Magufuli.
Na ishauri serikali hivi angalau kila Jumamosi wafanye iwe nane nane, tunakutana kama hivi. Unaona ba? Sio inatokea mara moja kwa mwaka. Kila Jumamosi mheshimiwa Makalla iwe nane nane, tunakutana kama hivi.
Haya, asante, tuwapigie makofi jamani, tuwapigie makofi.
Haya, hawajajitambulisha majina yao, kila mmoja ajitambulishe jina lake.
Kwa haraka haraka eti. Haraka haraka, jina langu ni fupi tu. Naitwa Babu Mkombe wa Kulichombe, mpenda pombe. Ila pombe nimeacha sasa hivi na kunywa bia.
Mimi kwa Kipope jina ambalo nimepewa na wazazi wangu.
Jina lako ehe.
Kwa Kipupe naitwa Bima Afya.
Bima ya afya.
Yes.
Aha, na wewe?
Naendelea bado ubini. Jina langu la ubini naitwa Itagata, unaweka tochi. Wapo Kenano unaweka tochi. Wapo sisi kwenye ambayo unaweka tochi. Asaro Imere unaweka tochi. Hata
Haya.
Haya.
Kongo mtu unaweka tochi.
Haya, na mimi mwenyewe hapa naitwa Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza, ndio mnene kuliko wote kwenye ukoo wetu na ndio msomi kuliko wote kwenye ukoo wetu, la saba felia.
Haya, haya. Haya, asante Chiko.
Na sasa hivi niko pale Edeni tunalana soma.
Asante, asante.
Haya,
Mimi nashukuru labda zawadi yangu sijui mheshimiwa ataipokea.
Atapokea tu.
Kwa kweli asishangae nimechukua kwanza nilipotea. Nimepotea nikaja nikajikuta niko kwenye nani ile ya pale.
Pitia huku.